Anasema hamuwezi weza kutumikia Mungu na mamoni. Pesa ni mbaya? Hapana, twahitaji pesa. Pesa ni shetani? Hapana, pesa si ya shetani, lakini pesa haruhusi kuabudiwa ama kutumikiwa. Pesa inahitajika ikutumikia, hapana wewe kuitumikia. Kuna mtu ananipata? Unapoanza kutumikia pesa, umepambana na Mungu. Na wengi sana mwelewa hiyo jambo, ni adui sana ya Injili na ya kazi ya Mungu. Huwezi kwanza mwenyewe hutaweza kutumikia Mungu kama unatumikia pesa. Ni bwana wawili, hautaweza. Inabidi awe moja, ama ni Mungu ama ni pesa. Na watumishi wa pesa ni maadui ya watumishi wa Mungu. Hamtanipa amina? Kweli ndio hiyo.
Amen.
Kweli wanapambana sana na kazi ya Mungu ambao wanatumikia pesa. Adui mwingine anaitwa anasa. Sema na mimi anasa. Anasa ni nini? Anasa ni timu ya watu ambao wamechagua mahali, wanachagua muziki, viungo asili tofauti kwa kujipa raha mbali na Mungu. Pana maeneo huku unafika maeneo unasema hapa kuta wazee tumbo kubwa kubwa wameketi, wadada wamevaa vimini, muziki. Gari zile zile zimekuwa kwa hekalu usubuhi, zile zile tu ziko pale fasi ya klabu. Hizo hizo tu. Anasa. Na watu wanapenda hiyo, watu wanaisapoti. Kama kabumbu soka. Si ni Mungu mwingine huyo. Nawaambia kweli. Watu wengi wametaka fariki hapa wakati wa mchezo wa kabumbu wa Kongo. Ametaka fariki, hata wanawake anakataa kupika. Mume na mke ni mvutano. Unanyamaza sana, inaonekana unaweza kuwa undani. Ai. Hey. Roho yako inaenda, imeenda, imeenda kwa anasa. Ndipo Mkristo huwezi imba muziki wa kimataifa. Ati mimi napenda Fally. Unampenda hapo nini? Unakumbuka hiyo tango ya Bawendo? Ukaisikia unashimama. Hakuna shida. Umepitia huko, lakini haibidi ikubebe, itafanya vita na kazi ya Mungu ndani yako. Anasa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui mwingine mkubwa balao anaitwa dini. Adui wa kazi ya Mungu wa hatari, na niwaambie ni wa hatari kuliko wote, anaitwa dini. Dini ni hatari sana sana kwa kazi ya Mungu. Kwa nini dini haifanyi kazi ya Mungu? Mnajua lile? Dini haifanyi kazi ya Mungu. Inafanya kufanana kazi ya Mungu, lakini si kazi ya Mungu. Kwa mshangao mkuu, na ni wengi wanakuwa wenye dini na wanafikiri wanatumikia Mungu, akumbe wanatumikiana na wanajitumikia. Kweli. Wengine hawangeweza kuwa Yesu, wakapatia kabumbu dini, kamua. Na wengine na wapetro na wengine waliowatesa ni wale wazee ambao wanaikalia mambo ya Mungu bila Mungu. Na unasikia watasema wakati wewe unahubiri Mungu, unafanyia kazi ya Mungu, watakuita sekte. Ijapokuwa maana ya sekte ni nini? Ni watu wanaokusanyika kwa jina la Mungu bila Mungu. Hata wamekuwa ni mamilioni, bila Mungu hakuna kazi ya Mungu. Lakini wawili watatu kama Mungu yuko, hiyo inaitwa kanisa. Amen. Rusha makofi kwa Kristo, nihubiri maneno ya Mungu. Watakwambia eti jengo kubwa limekuwa hapo, Mungu yuko. Mungu hajali jengo, Mungu hajali viti vizuri, Mungu hajali vyombo. Hapana, Mungu anajali imani ndani ya kweli. Mungu hatishwi na cheo, Mungu hatishwi na vyote vile, hata mmeweka pesa ngapi, haimtishi Mungu. Mungu hutembea na watu ambao wanamuelewa kwa wakati na wanaongoza na roho wake. Watu ambao mioyo yao inapiga kama moyo wa Mungu ni wale ambao Mungu hufanya nao kazi. Vikao vingi, lakini nafsi chache zinaingia kwa ufalme. Amina inatoroka kwa dirisha. Amen. Acha malaika waseme amini peke yao basi. Haleluya. Kweli ndio hiyo. Na niwape taarifa, hata jinsi tuko hapa, utakapokufanya mapenzi ya Mungu, miongoni mwa vita utaipata ni vita ya dini. Hata umu itakuja na picha usiyoielewa, lakini akumbe ni hiyo silaha. Wanasema ingine yote imekushinda, lakini hii itakupata. Jehova Shama kuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Ni vita vikali sana hivyo.
Sasa ili wewe ufaulu, kwa nini nasema hapana sababu ya kushindwa? Haijalishi asili iwe, haijalishi mamoni yawe, haijalishi anasa iwe, haijalishi vyote vyo, hata dini iwe, wewe umeitwa kushinda na kumtumikia Yesu na kumaliza mwendo wako salama. Wewe si wa kwanza kukutana na vibambazi hivyo, wote wamekutana navyo. Hata Paulo, Petro, wote wamekutana na vibambazi hivyo. Lakini kwa mwisho anasema nimemaliza. Pana wengine haya hajaanza hata, anaogopa. Toa woga, tia bidii, toa woga. Mungu anaambia Yeremia, nimekuita kabla tumbo ya mama, na uelewe, ukaogopa ndakutetemesha zaidi. Mungu anaambia nimekuita. Anamuita kwa nini? Kwa ajili ya vita. Nawapa taarifa, usipoelewa lile eti ni Mungu amenichagua, miongoni mwa sababu Mungu amenichagua ni vita, hautapigana. Na mimi nakupa taarifa, kabla ya kuandaa vyote, andaa kwanza silaha za kukuvusha. Kweli ndio hiyo. Pana utapatana na mapambano ambao kwanza kazi ya Mungu hii, vita ya kwanza sio ya nje. Vita ya kwanza inaanza ndani ya moyo wako. Moyo wako unasikia inakataa tu, inakataa hii mambo, mimi sitaweza hivi. Vita inaanza ndani yako. Vita nyingine, akili, mwili yako au peke inakataa. Inabidi uwe na bidii ili ushinde vita ya wewe mwenyewe. Unatoka kwa mlango, mume anakuambia hii maneno yako sitaki. Mke anakuambia maneno yako sitaki. Na anaweza kutumia silaha zote, asili, anaweza kutumia vyote, hata dini, anakupamba ili usifanye kazi ya Mungu. Vyote wanaweza kutumia silaha zote hizo. Unahitaji kuwa na bidii. Mungu aliambia wote ambao aliwaita, uwe hodari na uwe na bidii. Mungu hatakuwa na wewe wakati huna huo hodari na huna bidii. Hutaona miujiza ya Mungu wakati umeikalishwa na kutishwa. Inabidi unashimama, unakuwa hodari, ndipo Mungu atakuwa na wewe. Kristo anasema alama zitafuatana nao. Kufuatana ni kusema unafanya movement. Kama hautaruka, kimbia. Kama hautakimbia, tembea. Kama hautatembea, afadhali jikokote. Usiketi. Usibaki mahali ambapo ulikuwa. Hacha kuzunguka zunguka hivi. Unazunguka unaogopa nani? Unaogopa nini? Songa mbele. Haleluya. Inuka, twende mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashujaa wa shetani watainuka tu na watakuwa. Na nini ingine inatesa kanisa? Ni watu kutazamia maadui sana kuliko kutazama uwezo walio nao. Ni makosa. Usicheze mchezo wa Gehazi. Yeye anaona tu majeshi ya maadui, lakini haone walio nao. Mimi nakupa taarifa, haijalishi vita inakuwaje, jua kwanza Mungu liye naye. Ni mwisho ya maneno. Wote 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 waliongelea Goliati na ushuhuda wake wa vita. Daudi hakuongelea Goliati, aliongea na Goliati. Sijui kama kuna mtu ananielewa mimi. Wote waliongelea zoruba iliyowapiga juu ya bahari, lakini Kristo aliongea na zoruba. Hutaweza kushinda wakati wewe unaongelea shida na vita unaopitia nayo. Ongea na shida ile. Iondoshe kwa njia yako. Iondoshe hiyo kibambazi ambayo umejiwekea. Iondoshe. Timiza mapenzi ya Mungu, timiza misheni ya Mungu. Pana watu wengine ambao watakuvunja moyo tu kwani umekuja nyuma. Lakini si kuna andiko yako inasema nini? Wa kwanza watakuwa na wa mwisho. Sukamate ile, songa mbele. Haleluya. Songa mbele. Naipenda Biblia. Itakushikilia tu popote ulipo, itakushikilia. Rusha makofi kwa Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakupa taarifa, una sababu nyingi za kuchoka, za kukata tamaa. Una sababu nyingi za kulegea sana. Unazo. Unazo, na wale wasiofanya kazi ya Mungu wanazo sababu. Lakini nakupa taarifa tena, hakuna taji kwa yule aliyeshindwa kwa ajili ya sababu. Kwani hata kuna wengine walikuwa na sababu zaidi yako na waliamua kufaulu.
Aha. Ay, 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 ay.
Ndio. Kwa baba alikufa, pana wengine hata mama alimtupa hakujua na baba yake na aliishi. Na wengine alizaliwa na wazazi wote na akafariki. Sasa jitoe ndani ya timu ya wanaoshindwa. Amua kuwa mshindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Akipe mwache niwaambie, haijalishi tumepitia zoruba ngapi, tuna sababu ya kuweza.
Ndio, ndio, ndio.
Ati fulani ametuacha na fulani, hata Musa si aliacha Yoshua?
Na kwa
Wakati Musa anakufa, Yoshua anakufa? Hapana, safari inaendelea. Mimi nimesema hivi, kiwango yote ya kuinuliwa ndani ya maisha ya mtu, elewa eti Wakati Mungu anakuinua, ukubali usikubali, pana watu watakuacha. Pana watu wanakuja ndani ya maisha yako kwa ajili ya sababu. Wengine wanakuja kwa ajili ya misheni na pana wale wanakuja kwa ajili ya maisha. Nikasema wengine wanakuja kwa maisha yako ni maua na majani. Pamoja na muda tu watatoka, kwani ni ya season. Pana wengine ni matawi, watashikilia, lakini pamoja na kuzeeka wataanguka. Pana wengine ni mizizi. Na mizizi yako ni ule asiyepinduka, ni Yesu Kristo. Huwezi kwama, huwezi shindwa. Amefariki, amebaki, sawa, yake inaishia pale. Lakini mimi kama bado ningali hai, Mungu anajua eti naweza kusonga mbele. Tunaweza anza hapa na tunaanza na moto inawaka ile ambao sisi tumekuwa watoto wakati kundi lile limeanza. Tumekuwa tukisikia tu kwa watoto wadogo wadogo moto. Tunaweza amua na kuwasha moto hiyo hapa. Kweli nawaambia wale watoto ambao wanazaliwa hawajui vita ambavyo mmepitia. Wanawangoja. Sasa Oria maboshi teremosia bashaya. Acha nikupe taarifa. Mimi nachagua muujiza wa kuzaa kuliko ya kufufua. Muujiza wa kuzaa inahitaji karama moja, upendo. Lakini muujiza wa kufufua inahitaji imani, inahitaji uponyaji na inahitaji ishara. Chagua. Rusha makofi kwa Kristo. Sema pamoja na mimi, yote inawezekana kwake aaminie. Yote inawezekana kwa Mungu na kwa yule anayeamini. Yote inawezekana. Kweli Kristo alijua watawakataa ndani ya miji mingine. Anasema wanawakataa ndani ya mji mmoja, mwende kwa ingine. Nakupa taarifa, mwaka jana inaweza kuwa mwaka yako ya shida, na hii ni mwaka Mungu ameipanga akufute machozi. Jirani anaweza kukukataa, ulimwengu si yeye peke iko ndani ya dunia. Mdomo wake inaweza kukutusi, lakini midomo ya wengine inaweza ikakusifu. Kweli nawaambia, hata watu wote wanakukataa ndani ya maeneo, si wao dunia mzima. Kweli ndio hiyo. Nikasema hivi, huyu mnyama nguruwe amekataliwa na dini mzima na bado ananona. Hata si dini moja inamkataa, bado ananona tu. Na leo amepata nafasi kabisa, bali pote analiwa. Usitishwe na wanaokutisha na wanaokataa ambao Haleluya. Ongeza makofi kwa Kristo vizuri. Mimi nakupa taarifa, kitakachokusaidia na maisha, usitegemee watu na usitarajie kwa watu vitu vingi. Hata we mhubiri, usitarajie watu wakupigie mikono. Watakapokuima hauta walaani, hautapata stress. Bidii ni nini? Bidii ni kuamua kutobaki pasipo kufanya kazi unayohitajika kufanya. Nini inavunja wengine moyo? Nitapata nini nyuma ya hiyo? Aliye na bidii afadhali amefanya hata kama hatapata kitu. Uhakika ni yetu wapendwa, pana mbegu zingine ambazo tulipanda zamani na tunaivuna huko mbele. Hata kama hautaona matunda sasa, tupa mbegu yako, panda usubuhi, panda jioni, usijali. Afadhali muda isipite na haujafanya kinachohitajika. Oh, kweli ndio hiyo wapendwa. Acha uvivu, fanya kazi ya Mungu. Hata washukuru wasishukuru. Nakupa taarifa, kuna mtu ambaye mama amemzaa, amemchukua miezi 9, akamnyonyesha na kwa mwisho akasema mama yangu ni mrozi. Dunia haina shukurani. Si amewalisha Yesu, amewafanyia vyote, kwa mwisho anasema Baraba pona, huyu Yesu asulubiwe. Usijali sifa za watu, fuatilia misheni yako. Ati watu wakutie moyo, watu tu watakuvunja kadiri ya kusaidia. Inabidi unakuwa na akili ya mashujaa wote wanakuwa na akili ambayo haivurugiki. Umkubali anaendelea, umkatae anaendelea, uwe naye anaendelea, umuache anaendelea, umupae anaendelea, umuime anaendelea. Kwa nini? Anategemea Mungu na amepata ufunuo wake na kutangazia ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Oh, rusha makofi kwa Yesu Kristo shujaa. Amen. Haleluya. Kwa kuenda maliza, nakupa taarifa, vile unavyoviogopa vinakuogopa zaidi yako. Kweli? Ninyi mwafikiri adui anaenda kupambana na anajiamini 100 kwa 100? Anakuogopa. Pakawa vita katikati ya Rwanda na Kongo, Wakongomani wanaogopa Wanyarwanda na Wanyarwanda wanaogopa Wakongomani.
Hiyo mimi nakupa taarifa, ulimwengu ya giza na maadui zako wanakuogopa sana jinsi unavyowaogopa. Sasa wewe amua kutoogopa ili wakanyange. Na mimi nakupa tena taarifa, pamoja hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na mshindi wa milele. Tunafanya kazi na mshindi wa vizazi. Tunafanya kazi na ule asiyekwama. Tumtegemee, tushikilie Yesu, tushikilie Mungu, atatupia strategia za vita tulio nao sasa na tutashinda. Nani amekukata tamaa? Hata shetani anaweza tumia hata kiongozi akuvunje moyo ambao ulitegemea. Ndio nakupa taarifa, usitazamie kutiwa moyo na mtu. Jitie moyo na ukachoka sana, mwambie Bwana Yesu nisaidie. Lakini wa kukutia moyo ni wewe mwenyewe tu. Wote wanakukataa, afadhali wewe ujikubali. Ujikubali. Oh, ujikubali. Kamata kioo, ujiangalie, sema mimi najikubali mimi. Mimi najichagua tu lazima. Oh, Jehova Shama kutunze. Vidonda ya moyo inakupata kwani fulani alisema hakutaki. Oh, si ndio kawaida ya watu tu. Anakuambia usubuhi wewe ni malaika ninakupenda, usiku anakuambia hii sanamu unafanya kitandani mwangu nini? Hakuna shida. Mtu mmoja apate nguvu asubuhi wa leo.
Amen.
Pana watu walitoka hivi kushimo ya kaburi na wakafanya mambo ndani ya dunia hii. Pana watu pesa yote iliisha na wakaanza na wakapanda. Pana watu ambao ndoa zilivunjika na wakaamua kutokufa na ndoa, wakasonga mbele na maisha ikaendelea. Pana watu nawaambia kweli walitupwa na wakaamua mahali walipotupwa wafufuke kwa mifupa. Jehova Shama atakuamsha kwa jina la Yesu. Haijalishi umepitia nini, huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kuchoka, huna sababu ya kushindwa. Acha kulia, acha kulia. Jana imetoweka, leo ni siku mpya Bwana amefanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana alijua unaweza, ndio maana amekuacha hai. Bwana alijua bado una nguvu, anaweza kukutumainia, ndio maana haukuzama. Oh lala, nakwambia utaweza. Nakwambia utaweza. Hata katika uzee wa Kalebu Biblia inasema alikuwa na nguvu. Sio kusema alikuwa kijana, lakini ndani ya mind yake aliamua kuwa kijana ili achie watoto wake urithi. Kuna ushindi ambao mimi na wewe tunao. Tutashinda. Mimi nakupa taarifa, tutashinda.
Kabisa.
Tutashinda.
Kabisa.
Inuka juu mahali ulipo. Tena kumshukuru Bwana Yesu.